Kuna watu waliuliza maswali. Nataka niwaambie leo, serikali yako, intention yako ni kufanya watu wawe wafanyibiashara na wanao wawe na uwezo mkubwa wa kujiendeleza. Your Excellency, number one, yesterday I was asked, mbona iliongea mambo ya pwani, hujaongea mambo ya Lake Victoria, Lake Turkana na kwengineo? I want to confirm here to the country today that miezi 6 iliyopita tulipeana katika Lake Victoria caged farming ama uvuvi wa cage kwa 109 groups. Kila mkulima, kila kikundi tulipeana 33,000 fingerlings na feeds. Juzi wamevuna, na kwa mara ya kwanza kikundi cha watu 20, Your Excellency, wamepata mavuno ya milioni 13 for 13 million shillings, Your Excellency. For the first time, Your Excellency, we are building two big markets in Lake Victoria. Barafu, samaki, utengezaji na safe keeping of our fish. Hapa Mombasa, Pwani oye! Kwale oye! Mombasa oye! Hapa Mombasa, Your Excellency, Kisauni tuko na fish landing site. Likoni tuko na soko la samaki. Kwale tuko na Namaret 1.4 billion. Tuko na 2.7 billion ya bandari ya kileo ya samaki katika taifa letu kwa mara ya kwanza. So Your Excellency, kazi bado hii inaanza tu. And I want to say this, vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Your Excellency, it is not about the money you are giving today. It is what you inculcating in the minds and the hearts of the people. What you are doing today is not only empowerment, but you are creating business environment and business mindset for the young people of our country. We have a responsibility to carry on with the mantle in our relevant ministries. So nataka nikuhakikishie, Your Excellency, masoko tutajenga, landing site tutajenga, wavuvi tutawapa meli, safety za baharini na nini tutaweka. So vijana, mko na furaha, mko na furaha. Mambo ni namna hii, si namna hii? Hebu nionekane kwa kidole, mambo ni namna hii ama si namna hii? Mombasa mambo ni namna hii, si namna hii? Kwale ni namna hii, si namna hii? Enua mkono, simu itaingia pesa hivyo hivyo. Enua mkono juu, enua mkono juu. Mambo ni mbwe, mambo ni mbwe, mambo ni mbwe, mambo ni mbwe, mambo ni mbwe. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni fire si fire? 2027 tuko na nani? 2027 tuko na nani? Hapo mbele tutapangana, Mungu akutusaidia. Asante sana mheshimiwa.
Aya, mi najua kuna mambo inaendelea na huko, lakini kwa sababu niko Mombasa leo, nataka niwaambie wana Mombasa, jana nilikutana na viongozi MCAs wa kutoka kule Kilifi. Nikifika hapa, the next time I'm here, nimekubaliana na Abdulswamad, gavana wetu wa hapa Mombasa, ya kwamba pia nikitaketi chini na speaker na MCAs wa Mombasa County tukubaliane vile mambo ya Mombasa itasonga mbele. Mimi nataka niwaambie pia vijana, mnajua tulijenga stadium kubwa pale Kwale. Mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa hapa, kwa muda mrefu tumekuwa na tatizo ya stadium hapa Mombasa. Sasa tumepata suluhu. Contractor atakuja hapa in the next 2 weeks na tunataka kukamilisha stadium yenu. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 1 ya kukamilisha stadium ya Mombasa kabla ya mwisho wa mwaka huu, inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, hiyo stadium ya Mombasa itakuwa imekamilika. Nimemwambia ndugu yangu Mheshimiwa Abdulswamad vile tumekubaliana, yeye atalipa madeni yale ya zamani, mimi nitachukua kutoka hapa, nitamkamilishia hiyo stadium, alafu tukikamilisha tutarudisha kwa county government waweze kusimamia na kuiendeleza. Vile vile tumekubaliana vile tutahakikisha kwamba watoto wetu pale shuleni, na nataka nimshukuru gavana wetu ya kwamba ako na mpango na mashule ya hapa Mombasa tuweze kupunguza gharama ya mambo ya chakula pale shuleni.
I encourage you, my friend Abdul Samad, to work with my ministry so that you can alleviate the challenge of parents, especially on matters to do with school feeding. Nikirudi hapa tena, tutakuja kufungua cancer center mpya, one of three in the Republic of Kenya that we have installed here in Mombasa with the support and partnership of the county government of Mombasa. Na yale mambo mengine mengi tutakuja tukisema tukifika hapa. Vijana hoye! Pesa iko? Pesa iko? Imeingia? Ni leo? Ni kweli? Matapeli na waongo si tutawaaibisha? Si walituambia ati ni scam? Si walituambia haiwezekani? Imewezekana, haijawezekana? Haya, wacha niite, and I want some feedback from some guys. Boss, mambo ni aje? Vipi? Mambo? Very good. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdul Karim Awad, mkazi wa Old Town.
Old Town.
Yeah.
Unasema jina tena?
Abdul Karim Awad.
Abdul Kahim Awad.
Yeah.
Yes, Abdul Kahim. Sasa pesa iko?
Pesa iko.
Hebu ni Very good. Very good. Mpaka na saving pia imeingia ndani.
Yeah. Yeah.
So
Nilikuwa nimesubiri sana hii pesa.
hebu nieleze kwanza safari yako ya kupangana na hii mpango ya Nyota ilianza vipi?
Safari yangu ya kupatana na Nyota, nilipatana na rafiki yangu akaniambia kuna project ya Nyota, dial *254# na ujisajili. Yeah, nikajisajili and nikafaulu. Ndio.
Alafu ukaenda?
Nikaenda training for 4 days. Yeah. Breakfast tunapewa, lunch and fare 500. I wish it will be continue like 1 year. Yeah. Mr. Rais.
So lakini pale kwa training uliona kwamba ulipata kuelewa mambo, ulipata ilikusaidia kuelewa biashara.
Yeah. Yeah. Tumefundishwa business, yeah, how to handle money, how to succeed. Yeah.
So ilikusaidia.
Imenisaidia sana.
Very good. So
Streets bana, tunahangaika sana, hatuna ajira. Ilivyotokea hii chance ya Nyota, nimefurahi. Na niko na bike yangu used, nilinunua, na saa hii nikienda hii pesa yote naweka kwa bike ili niweze kufanya delivery. Nashukuru sana Mr. President.
okay. So hebu nieleze hapo kidogo. Ulikuwa na bike yako, unafanya kazi ya delivery, biashara unachukua mali kutoka sehemu moja
Yeah. Delivery. Napeleka mahali ingine.
unapeleka mahali pengine, uko na customers.
Yep. Yeah, customers niko nao. Yeah.
So bike ilikuwa na matatizo ama
Ilikuwa na matatizo inanisumbua sana. But now nashukuru sana.
unaona katika hiyo bike yako inahitaji kama pesa ngapi? Ndio unahitaji kama pesa ngapi hiyo bike? Ati, oh, hiyo ni personal eh? Haya, huyu jamaa ameniambia hapo nimeenda sana. Ati ameniambia wewe umekuja sana, wewe tuliza. Haya, nimetuliza bana. Nimetuliza. So utasukuma ngoma hiyo. Kwa sasa wacha nikuulize. On average unapata kama pesa ngapi kwa mwezi katika hiyo biashara yako?
Kwa mwezi like 20 nikitoa na pesa ya service. Yeah. 20, yeah.
20,000 hivi. Yeah. Okay. So with now ukipata hii pesa ya Nyota upange pange, pengine utaongeza kiasi kwa sababu hiyo bike itatembea haraka haraka.
Ndio. Ndio.
Haya basi.
Sasa na hiyo yako kuegezea.
Haya tutaongea. Okay, Awad. Thank you very much. Pigia makofi huyu jamaa. Very good. Ngojea kidogo. Haya,